Wetu na viongozi wote ambao wako hapa, abandu ba Lugari, mirembe bosi, mwami isominywe, harambee, harambee, Kakamega, Bungoma, Busia, Trans Nzoia na Kanairo, Nairobi. Hii kuliala la wameacha Nairobi hapo nje. Ba Nairobi ni moja yetu, si ndio? Mimi leo na furaha sana kuwa hapa. Nimefurahi kuja kuwaona na kushirikiana na nyinyi. Watu wa Matete, Lugari, mtabarikiwa sana. Vile mbunge wenu amefanya kuleta makanisa pamoja. Nasikia hapa tuko na Quakers, tuko na PEFA, tuko na Catholic, tuko na PAG, gani ingine? ADC, tuko na Waislamu. Because vile General Superintendent Bishop Simon umesema, God commands a blessing. Anaamrisha baraka. Yaani baraka kwa lazima, mtabarikiwa. Mtabarikiwa. Na nataka tupigie mbunge wetu makofi pamoja na gavana wetu. Thank you, thank you for doing that. Mimi mwenyewe nasikia nimebarikiwa sana. Jambo la pili ni kuhimiza viongozi wenzangu. Vile Mheshimiwa Waluke amesema, let unity be our marching anthem. Mimi nimekaa karibu sana na Rais William Ruto na nimeona vile watu wengine huja wakiwa wamejipanga na ile mambo wanapata kutoka kwake. If you're not on the negotiating table, you're on the menu. If you're not on the table, you're on the menu. Sisi hatutaki kuwa kwa menu. So our baba yetu Weta, tafadhali, pamoja na viongozi wetu, let us be strategic in that manner. Mimi nimefurahi for once Kenya mzima iko na rais ambaye anaangalia kila mahali. Mimi nangojea ile barabara ya Rironi kufika Mau Summit, kwa sababu kila Christmas watu wetu wanalala kwa barabara. Rais wetu ndo ameenda amenegotiate tupate lane tatu tatu super highway itatuleta mpaka nyumbani. Sio ni jambo ya maana? And when we ask for that share, hatutaki share ya mtu mwingine. It is what is rightfully ours as people of Kenya. Never again will any part of this country be discriminated. Your Excellency, thank you for unifying our country. Asante kwa kukaa na Baba Raila Amolo Odinga, kuleta hiyo broad-based government, because that is where everybody has an opportunity. In this country, we have more that unites us than what divides us. Si ndio kweli? Iko njaa ya Mluhya tofauti na ya Mjaluo. Iko ukosefu ya maji ina affect Wakalenjin na ya affect Wakamba. The dream of the Luhya is the same as the dream of the Kikuyu, of the Meru, of the Kalenjin. Kwa muda mrefu wanasiasa wametugawanyisha kwa msingi ya kikabila. Your Excellency, hiyo line ya unity. And thank you so much, Bishop. That was very powerful. Hiyo njia ya umoja, ya uwiano, let us continue preaching unity. Na njia moja ya kupoteza amani ni matamshi yetu kama viongozi. Matamshi yetu kama viongozi. In the recent few weeks, mimi kama kiongozi nimeona aibu sana when I hear what some of our colleagues are saying. Na sasa tumeanza kurushiana maneno. That is not the country that we want. That is not where wengine wanasema vitu jameni, hata hawezi kusikiza ukiwa na mtoto wako hapo. Let us watch our tongues. Let us bring our country together. Your Excellency, najua unajua kumekuwa na maneno kidogo Nairobi. Jana ile mambo ya yule kijana anaitwa Ojwang, nilimjua huyo kijana. Hii Albert Ojwang alikuwa anafanya na timu yangu once in a while. Yesterday CCTV imetolewa from my hospital Mbagathi. There are many things we can do for the family. Tayari nimekaa na baba yake na bibi yake na mama yake, hatuwezi mrudisha huyo kijana. Bibi yake nimempatia kazi Nairobi County. Hatuwezi rudisha huyo Albert. Baba yake tumemtafutia plot Homa Bay apate Rental income generating. But hatuwezi mrudisha huyo kijana. What we want is justice. Haki itendeke. Haki itendeke. Na Your Excellency, nimefurahia tuliona kauli yako ambayo ulitoa. Let there be no sacred cow. By the time alipelekwa hospitali, his body was cold. He had been dead for hours. I know you do not agree with the cover up. Kusikuwe na cover up. Haki itende. Wangapi wanataka haki itendeke kwa familia ya Ojwang? Na mimi naambia vijana wa Nairobi, kwa sababu juzi walitoka kuandamana kwa amani, lakini kuna watu wanasiasa wakora ambao walituma vijana kuvunja vitu. Demonstrating for your rights is allowed, but we will not allow destruction of property again. Haitafanyika tena Nairobi, haitafanyika. Ukiona watu wanachoma magari, yani mtu umetoka umeenda town na gari yako inachomwa, that will not bring back our brother. Si ni kweli? Na hao wakora wanajulikana, Your Excellency. Kuna wale wamenaswa kwa kamera, wamenaswa, picha zimepigwa, wakivunja hizo dustbins, wakivunja cabro. Kuna barabara nimeweka brand new Victorian lights, wanabeba. Please, they must be arrested na wafungwe, na iwe funzo kwa watu wengine. Public property belongs to the people of Kenya, si ni kweli? So hata kama tunatetea haki zetu, kwa sababu katiba inasema you can demonstrate so long as you're peaceable and unarmed. Ukikiuka hiyo, this country must be a country of the rule of law. So wasijaribu tena, watanipata town. Si ni kweli? Tutakuwa hapo, tutachunga mali ya wananchi. Umefungua duka yako, umeinvest, watu wanaingia wanachukua vitu. That is criminal behavior and those are criminals and they will be treated as such. Lakini wale wanaandamana kwa amani will be protected. Hata maji tutawapatia kukunywa, tutawalinda na polisi, but we shall not allow criminal activity. Ya mwisho, watu wangu, abandu ba Matete, watu wangu wa Lugari, unajua mimi nawapenda sana, na mtoto wenu ni gavana wa Nairobi. So mimi ningependa kuwakaribisha jameni. Sasa zingine mnakujanga Nairobi. Ukija Nairobi mambo ni matatu, sawa sawa. Ya kwanza unapitia City Hall kwa ofisi yangu, tuko pamoja. Ukipata niko busy kidogo, ya pili ingia kwa hoteli yoyote yoyote, Harambee, uingie kwa hoteli yoyote uulize ugali, ingoho, si ndio hiyo, soda na ukule. Ukiulizwa useme kijana yako ndo amekutuma hapo Sakaja, sawa sawa. Utasema nani amekutuma? Lakini ya tatu ulipe bili yako wakati umemaliza. Mungu awabariki.
Harambee! Harambee! Lugari, Bungoma, Busia, Vihiga, Trans Nzoia, Kakamega, Nairobi. Asante. Mheshimiwa Rais, ningependa kumkaribisha gavana jirani, Gavana Lusaka kutoka Bungoma. Karibu sana Gavana Kufuela.
Basi asanti sana mwenzangu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Spika wetu wa National Assembly, viongozi wenzangu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Harambee! Harambee! Bungoma, Kakamega, Busia, Vihiga, Trans Nzoia.
Wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe Kaongo, wewe mtu ya kutenga, wewe mtu ya.
Mheshimiwa Rais, mimi nimekuja hapa sio ati nimepotea ama nimekosa kanisa ya kuomba kule Bungoma ama sikuwa na kitu ya kufanya. Mheshimiwa Rais, nimekuja hapa kwa sababu ya umoja wetu, vile tumesema watu wa Western, tutembee pamoja, tuombe pamoja.
Na mimi mahali mambo ya Mungu iko ndio nakuanga hapo. Kwa sababu mimi ni mfupi lakini naona mbele. Mheshimiwa, nataka nikushukuru kwa niaba ya watu ya Bungoma. Na hata hapa Kakamega Western yote ukitembea unaona kwamba chakula mwaka huu iko bora. Mahindi iko bora. Kweli ama urongo? The crop is very good. Tukushukuru kwa sababu ya program yako ya fertilizer. Subsidized fertilizer, na hii fertilizer tumetumia mwaka huu is the correct fertilizer. Tutakuwa na chakula ya kutosha. Nikushukuru sana Mheshimiwa Rais. Ya pili, nikushukuru, najua maeneo haya pia imekuwa ni maeneo ya mambo ya sukari, sugar. Reforms zile ambayo umefanya katika sugar industry, nataka nikupongeze. Kule Bungoma Nzoia, yule ambaye amekuja kuchukua kufanya leasing ya factory ameingia na tumeanza kuona mabadiliko. Mheshimiwa Rais, lazima nikushukuru. Ile imebaki tu kidogo ni ile balance ya wakulima ambayo najua serikali inashughulikia kuwalipa, ili huyu akichukua pia wakulima, wafanyikazi na kila mtu aweze kufurahia. Jana tayari wamechukua over Nzoia FC ambayo ilikuwa ina collapse, sasa inaenda kurudi kwenye league. Na hiyo ndio maendeleo ambayo tumeanza kuona katika sugar sector. Your Excellency, pia nataka nikushukuru kwa sababu kama Bungoma County tumepata level 6 hospital ambayo inaenda kuwa sponsored na ADB na serikali yako. Mheshimiwa, tunakushukuru kwa sababu yale magonjwa ambayo imekuwa ikisumbua watu wetu kule Bungoma na Western kwa jumla, sasa itakuwa sorted out kule kwetu Bungoma. Nikushukuru pia Mheshimiwa Rais kwamba tayari tumeona contractors wamerudi kwa zile barabara ambazo zilikuwa zimekwama, hasa ile barabara ya Misikhu kwenda Naitiri ambayo ilikuwa imekwama, the contractor is back on site. Tunataka tukushukuru sana kwa hiyo kazi ambayo utaendelea kutufanyia na sisi tutasimama pamoja. Mheshimiwa Rais, hakuna mtu anaenda kwa siasa kwenda kwa upinzani. Unajipata kwa upinzani kwa bahati mbaya. Na mwendo gombea winyolanga so myuka no kwa mwiro no anja kuparo rura mwiro orien. Kila mtu anataka kuwa mahali serikali iko. Mmesikia mambo Mheshimiwa Nabii amesema ambayo mlichagua hapa. The benefits ambayo amepata kwa kuwa kwa serikali. Na ndio mimi nimekuwa hapo. Inzi lazima akufe, lakini nategemea unakufa namna gani. Ile inzi iko na akili inakufia kwa maziwa. Ile inzi njinga inakufia kwa choo. Mimi siwezi kufia kwa choo, mimi nakufia kwa maziwa, Mheshimiwa Rais. Nikimalizia, mama mko hapa, si ndio? Ukitengeneza chapati unawekanga upande moja ama unapindua? Nyeve chapati ita. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais amefanya upande moja 5 years, tupindue 5 years iwe chapati ambayo inaweza kukulika. Kweli au rongo? Hebu nione wale wanasema tutapatia Mheshimiwa Rais. Na tuko kwa kanisa tumeinua mkono, Mungu ametuona. Asanteni sana, mubarikiwe.
Wapi makofi ya Gavana Lusaka? Asante sana. Kwanza kabisa Mheshimiwa Rais, mimi nachukua fursa hii kukushukuru vile umetenga muda wako kwa mgeni wetu wa heshima katika ibada takatifu ya watu wa Lugari na maeneo la Lugari, kwa sababu ibada hii imekuwa ibada ya kufana sana. Nashukuru sana General Superintendent wetu Bishop Simon. Mambo ambayo umetenda hapa siku ya leo na kunena hapa, umetilia mkazo na Biblia imetilia mkazo umuhimu wa umoja wetu. Na Biblia imesema vema ya kwamba tukiwa na umoja inampendeza Mungu. Nashukuru sana Bishop wetu, umetupatia changamoto kama watu wa mkoa wa Magharibi ya kwamba umoja wetu ni jambo muhimu sana ambalo linampendeza Mungu, na mimi niko na imani ya kwamba sisi kama viongozi wa mkoa wa Magharibi tutatembea pamoja kwa serikali yako ya mapana na marefu. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana watu wa Lugari kwa sababu walichagua mbunge ambaye ako na maono, mbunge ambaye anajulikana kama 5G, ndugu yangu, rafiki yangu Nabii Nabwera.
Mambo ambayo umefanya hapa siku ya leo, Mheshimiwa Nabii, mimi nakupa heko kwa sababu umeleta wanalugari wote hapa, madhehebu yote yameunganika hapa, na hiyo ni juhudi ya kuhakikisha kwamba sisi kama wanakakamega tuko na umoja thabiti. Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru kwa sababu baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2022 nilikuwa mstari wa mbele, na mimi nilikuwa nimeona mbele, Mheshimiwa Rais, kwa sababu mambo ya ushirikiano tulianza immediately after the 2022 elections, kwa sababu sisi kama viongozi wajibu wetu muhimu ni mambo ya maendeleo. Ziara ya rais ya kwanza Kakamega ilikuwa tarehe 5 mwezi wa Disemba mwaka wa 2022, na juhudi ambayo Mheshimiwa Rais alikuja hapa, na mimi nashukuru sana vile nilikuelezea mambo ya hospitali yetu ya rufaa ya Kakamega level 6, hivi sasa tumeona moshi mweupe, kwa sababu vile ulinielekeza Mheshimiwa Rais, tumekuwa na mkutano na waziri wako wa defense Mheshimiwa Soipan, na serikali kuu itaweka milioni 500 na serikali ya ugatuzi itaweka shilingi milioni 300 pale, ili project yetu ya rufaa ya Kakamega iweze kukamilika. Na hospitali hiyo, Mheshimiwa Rais, ikikamilika itatupatia nafasi ya kuajiri vijana 3,000. Hayo ni maendeleo ambayo tunataka kuona mbele. Mheshimiwa Rais, vile pia nilikueleza hapa Kakamega, Kakamega is the cathedral of football in Western Region. Tukaelezana vyema ya kwamba Bukhungu International Stadium lazima iwe mojawapo ya viwanda ambazo zitasaidia vile tunajaribu kuandaa michuano ya African Cup of Nations 2027. Na kushukuru sana kwa ushirikiano ambao tuko nao. Tumekuwa pia na mkutano na waziri wako wa michezo Mheshimiwa Mvurya. Serikali kuu itaweka pale pesa, na pia serikali ya ugatuzi pia tunaweka pale shilingi milioni 700 ili tukamilishe uwanja wetu wa Bukhungu Stadium. Hapo Mheshimiwa Rais tunasema asante. Mheshimiwa Rais, hapa Kakamega tumetilia mkazo sana mambo ya SHA registration. Wale ambao walikuwa wanaleta vita na siasa ya chuki ya kwamba SHA haifanyi kazi, I want to assure you ya kwamba SHA inafanya kazi. Na hivi leo vile tuko hapa Mheshimiwa Rais, tumepangana na madaktari wetu wa nyanjani, wanaendeleza usajilishaji wa SHA. Registration ya SHA inaendelea. Ningependa kuambia watu wangu wa Lugari na Kakamega kwa ujumla ya kwamba tuendelee kujisajili kwa mfumo wa Taifa Care ili tuweze kufanikisha shughuli ya afya hapa Kakamega na nchi nzima. Katika orodha ya wale ambao wamefanya vema sana kwa SHA, Mheshimiwa Rais, Kakamega tuko pale. Hivi sasa tumesajili watu 713,000. Niko na mpango wa Rapid Results Initiative wa kuhakikisha mwisho wa mwezi wa 7 tumefika 1 million people registered under SHA, na mfumo huo unatusaidia pakubwa. Pia nakushukuru Mheshimiwa Rais, tuliongea na waziri wako wa afya Mheshimiwa Duale, na amesema ya kwamba Kakamega itakuwa the center of cancer in Western Region. Cancer Center itakuwa pale katika hospitali yetu ya rufaa. Mimi nakushukuru. Nakushukuru kwa miradi zote, mambo ya affordable housing. Tuko na nafasi pale town, Mheshimiwa Rais. Tuko na prison yetu pale, GK Prison. They are occupying a prime location in the city center pale Kakamega. Na nakuomba Mheshimiwa Rais, ikiwezekana ile location yetu ya magereza tupeleke kule Shikusa, na hiyo nafasi karibu ekari 20 tujenge nyumba za kisasa pale Kakamega, and that is how we are going to transform the economy of Kakamega. Mwisho kabisa, sisi kama watu wa mkoa wa Magharibi nataka kuhakikishia kwamba tunaunga mkono serikali ya mapana na marefu ambayo ni broad based government. Tunaunga mkono ule mkataba ambao ulitia sahihi na kinara wetu Raila Amolo Odinga, kwa sababu kutokana na mkataba huo ndipo tunaona maendeleo hapa. Mambo ya shares ambayo ilikuwa imetugandamiza hapa, sasa tunaona maendeleo. Na sisi kama governors kutoka mkoa huu tumeamua kwa kauli moja ya kwamba tunaenda kukuunga mkono kwa sababu uko na maono na maendeleo ambayo anatuletea hapa. Sisi kama watu wa mkoa wa Magharibi tutarudisha mkono. Wacha nione watu wa Lugari ambao watasupport William Ruto. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, mimi nashukuru msimamo wako ambao umechukua kutokana na kifo cha yule kijana anaitwa Albert Ojwang, na sisi kama viongozi tunasema lazima haki itendeke. We don't want any sacred cows, kwa sababu unafanya mambo mema sana, unashughulika na kuunganisha Wakenya wote, na wale ambao wanajaribu kuturudisha nyuma kwa ukatili, lazima sheria ichukue mkondo wake. Mwisho kabisa, tunakushukuru Mheshimiwa Rais, na pia tunaendelea kukukaribisha hapa Kakamega, na mimi nataka kuhakikishia Kakamega is locked in broad based government. Na yule ambaye unakufuli Mheshimiwa Rais na ufunguo is none other than Mheshimiwa Fernandes Barasa Italanyi. Mwisho, tuko na dada yetu hapa ambaye ni waziri wa environment. Nachukua fursa hii kumkaribisha Deborah Barasa ambaye dada yetu aweze kuongelesha Wanalugari. Karibu sana waziri.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Speaker National Assembly, Governors, MPs na watu wa nyumbani, Mlembe, Mlembe, asanteni sana. Harambee, asante. Kwanza ningependa kushukuru Pastor vile aliongea leo, maneno ya sisi kuwa kitu kimoja. Ni muhimu sana sisi kama Western Community tukue kitu kimoja. Kwanza nilikuwa Ministry of Health, nikasonga Ministry of Environment. Na Mheshimiwa Rais, ningependa kukushukuru sana. Zamani watu wetu walikuwa wanaenda njia yote mpaka Moi Teaching Referral ndio wapate huduma ya afya. Lakini saa hizi ona tumepata Kakamega Hospital na Bungoma Teaching Research and Referral Hospital. Na juu yake ukatupatia Center of Excellence ya cancer. Kweli sasa tunaona maendeleo. Na sasa tu pia maneno ya environment umetusaidia sana, mambo ya wetlands restoration upande huu, mambo ya FLLoCA tumefurahia. Kakamega governor mumekuwa number 1 na pesa ingine inaongezeka, na pia mambo ya gold mining. Na sasa tunashukuru sana kwa leadership na vile tunaona maendeleo katika upande huu wa Western Community. Na sasa tu vitu tatu ambayo ninaomba, kwa sababu mimi sijakaa muda mrefu kama waziri, lakini nikiona hii maendeleo nataka tu kuambia wakubwa wetu, viongozi wetu, ikianzia na Speaker wa National Assembly, Prime Cabinet Secretary na Waziri Oparanya, tafadhali tuungane, muungane ndiposa tupate kura, tuweke kura zetu zote kwa kikapu kimoja. Alafu hivyo ndio tutaenda negotiating table vile governor amesema, tuweze kupata viti vya juu, ndipo tulete maendeleo hapa Western Community kama mapande zingine zote. Asanteni sana.
Harambee! Harambee! Bungoma, Busia, Vihiga, Trans Nzoia, Nairobi na Kakamega. Mheshimiwa Rais, tunataka kukushukuru na kuhakikishia kwamba leo the Lugari Declaration tumesema kwa kauli moja kwamba tuko pamoja na wewe na tunaunga serikali yako na tunaenda kutembea na wewe mwaka 2027 ili tuhakikishe ya kwamba unaenda 10 bila break. Wacha nione wale ambao wananiunga mkono. Asante. Mheshimiwa Rais, nachukua fursa hii kukaribisha ndugu yetu mkubwa ambaye ni Speaker of the National Assembly, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Karibu Bwana Spika.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Governor. Vale vefwe valugari mulembe. Mulembe swa. Mulembe te. Mulembe mia. Mulimoyo. Asante sana. Rais wetu Dr. William Samoei Ruto, waheshimiwa magavanas na wabunge, mama waziri na waheshimiwa MCAs, waheshimiwa wananchi na viongozi wetu wa dini. Leo tumekuja hapa Kivaywa kwa maombi. Tumekuja kuomba kwa sababu taifa ambayo inamcha Mungu inakuwa taifa ya amani. Tumefurahi sana Bishop Simon kwa mahubiri yako, kwa masomo ya Biblia. Wamesema unity is not just good, it is also pleasant. Inakuletea furaha, ni mzuri tukiwa pamoja. Na mmesikia wenzangu wamesema huli halala. And this must be the clarion call ya sisi zote. Na tukisema umoja wetu kama jamii za mkoa wa Western wa Magharibi, sio umoja wa kutengana na wengine. It is the building blocks for the unity of our country. Tukisimama pamoja, sehemu zingine zikisimama pamoja, Kenya itasimama pamoja. Na hivyo ndivyo tunataka, kwa sababu sisi kama viongozi lazima kila mahali tumuige mfano wa rais wetu. Mheshimiwa Rais, unakumbuka baada ya kuchaguliwa, hata kabla ya kuapishwa ofisi, mahali pa kutembelea kwanza ilikuwa ni kuja mkoa huu. Ulikuja Bungoma kwa maombi kabla ya kuapishwa. Tukaomba Mungu akupe hekima, akupe afya mzuri na uendelee kuleta nchi yetu pamoja. Wakati ule baada ya kura tulikuwa na taharuki hapa na pale. Kawaida kura ikiisha, kila mtu anasema maneno yake. Lakini wewe umetembea Kenya mzima. There is no president who has gone the length and breadth of Kenya than President William Samoei Ruto. Na hizo safari ni za kuleta watu pamoja. Ukienda Ikulu kuna delegation, kama si wabunge wa hapa Western, kuna wabunge wa Eastern, kuna wabunge wa Mlima Kenya, kuna wabunge wa Pwani, kuna wabunge wa North Eastern, kuna wabunge wa Nyanza, kuna wabunge wanaenda kutoka kila mahali. Yeye kuwasikiza, kwa sababu hiyo ndiyo kazi ya kiongozi, na kutatua matatizo inayokumba nchi yetu. That is what leadership is all about. Na sisi tunataka kukuunga mkono kwa sababu peace in our country is not an option. Kupendana in our country is not an option. Tunataka kuona Wakenya kila mahali. And you have taken the lead. Where it requires condemnation and action, you have done so.
Where it requires accolades and congratulations, you have done so. Na Wakenya tunatembea pamoja, tukiungana, tukijua nchi yetu inatuhitaji sisi zote. Mheshimiwa Rais, miezi michache iliyopita Mheshimiwa Nabwera alinialika hapa kama isene chano, tukafanya harambee ya kununua basi. Hata wewe ulinipa mchango yako nikawaletea, na wakaomba wakasema, ukirudi ambia rais akipata nafasi aje atutembelee. And this is the opportunity you have come. Umeyasikia yale wabunge wetu wamesema, hasa mbunge wetu wa hapa, na sisi kama region tukishirikiana na region zingine, we must appreciate the interventions that you are making in every sphere of our economy. Mambo ya kuboresha viwanda za sukari, mambo ya kusukuma gurudumu ya kupanda kahawa. Tumekuwa na Mheshimiwa Oparanya siku ya Ijumaa na jana, na anahubiri ya kwamba lazima wananchi, ukiwa na shamba weka kahawa kidogo, ukiwa na miwa hapa, ukiwa na mahindi yako, ili uwe na income generating activities mbalimbali, uweke pesa mfukoni. Tumekuwa na Oparanya Khwisero, tumekuwa na Oparanya pale Matungu. Jana tumekuwa kule Sirisia. Leo tungekuwa hapa na yeye, lakini ameenda Ujerumani kwa kazi ya serikali. Mheshimiwa Mudavadi ako China kwa mkutano ambaye anawakilisha rais wetu wa nchi za Afrika zote zikiungana na China. Na Mheshimiwa Rais, I was very pleased to see and hear what is coming from China, given what has been going on on the global stage. Kwa sababu China imesema from now on, all imports from Africa are quota free, duty free. Sasa mali yetu yote ikielekea China, na mnajua wa China ni watu bilioni 1 na milioni 300. Sasa hata tukipeleka mazao yetu yote huko haiwatoshi, na wamesema tukipeleka hakuna vizuizi, itaingia, hakuna ushuru watatuwekea. That is extremely good for our economy. Ndio tuendelee kuzalisha mali, tukipeleka, tukileta pesa kujenga nchi yetu. Jambo lingine, Mheshimiwa Rais, na mimi nimekuambia a few times kwa ushauri kwamba one of your enduring legacies will be to open up this super highway A104, ikifika huko ni A8, kutoka kule Rironi wachape dual carriage mpaka Malaba. Ipanue hii barabara vile tumepanga leni tatu, leni tatu, hata kwenda Nairobi itakuwa rahisi ukienda kwa barabara. Sheneza za kubeba mizigo kutoka Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo na kwingine itakuwa rahisi, uchumi itaongezeka. Hizi barabara zote zenye zimetajwa, wananchi, is to open up our region not for easy movement of ourselves but goods and services as well. Kama uko na mali hapa ukitaka kuuza Kitale, huhitaji kusunguka round mpaka Webuye, unakatia tu hapo Lugari, unaingia Sikhendu, uko Kitale na kwingine. Hizo ndizo vitu tunataka kubadilisha nchi yetu na maisha ya wananchi. Kawaida huwezi kukosa wale wanatukosoa. Na mimi niliambia rais wakati wa National Prayer Breakfast, Biblia inasema no weapon formed against you will prosper. It doesn't say no weapon will be formed against you. But when that weapon is formed, it will not prosper. So tukiendelea na kazi, tusiogope criticism. Hiyo itakuweko. Hata mtoto wa Mungu Yesu, wale 12 alichagua, mmoja alikaa hapa akakula naye kwa sahani moja kutoka nje, Shilingi 12 ikatoka. Maisha ni hivyo. Sasa wananchi wetu, vile mumeambiwa, lazima tuwe kitu kimoja. Lazima tushirikiane. Being together yesterday and day before is not an accident. Tunakuja pamoja. And we want to make sure that the legacy that we want to leave to our people is a united people. Mambo yetu ya kusema Kharagoli, Khabukusu, Khakabarasi, Khatachoni, Khakhezuka, Khanini, hiyo mambo ikome. Ikome kabisa. You must be each other's keeper. Na ndio nawashukuru hawa wabunge wetu Waluke na Nabwera na Bisau ambao wanaongoza wenzao katika caucus ya wabunge wao. Wanakaa pamoja, wanazungumza pamoja, na message yao ni kuungana pamoja. Nataka kuwaomba nyinyi Waluke na timu yenu mkascade down, muwe na mikutano na ma MCAs wetu pia, mkiwaambia umuhimu wa kuwa pamoja. Kama ni MCA wa hapa, wa Bungoma, wa Trans Nzoia, wa Busia, wa Vihiga, bring them together as grassroots leaders. Mkascade, muongee na hao watu wetu wa dini, kwa sababu every Sunday they have an opportunity to pass a message to the people who go to pray. Pray and give a message of hope, a message of peace, a message of unity. Because we live because of hope. Every time you go to sleep, you have hope that you'll wake up tomorrow. Every time you leave your house, you have hope that you'll come back. Every time you go to hunt for food, you have hope that you'll get something for your family. Kila mtu analala na kukaa kwa sababu ya hope in life. Kwa hivyo sitaki kusema maneno mingi, nataka pia kutambua viongozi wetu ambao walikuweko hapo mbeleni. Niliona Mheshimiwa Washiali, sijui kama wengine wako. Tafadhali msimame, muwe acknowledge there any of our previous leaders. You are not in the past, you are yesterday and you'll be tomorrow. Mheshimiwa Gimose, stand up and be acknowledged when you are called to speak. You had stepped out. We welcome you. And all the leaders sitting behind us here, we welcome you to this event and we thank you. Mheshimiwa Rais, wewe ni jirani wetu. Endelea kutembea hapa. Hata wale ambao tulipiga kura tofauti, now you can hear the clarion call that we are all united as a big, happy family of the people of this region, together as one with the rest of Kenyans to ensure peace, unity, tranquility, and above all, development for our people. Asante sana. Sasa nawauliza tusimame tumkaribishe Rais ili aweze kuwahutubia na kuwapa mawaidha yake kwenu na kwa nchi yetu. Karibu Mheshimiwa Rais.
Haleluya. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Omwikulu bembanga haleluya. Mwikulu bembanga haleluya.
Keti chini. Baba wetu Askofu Simon Belengo na maaskofu wale wengine wote, wachungaji, mapasta, masheikh, viongozi wetu wote wa dini, ndugu viongozi wakiongozwa na spika wetu wa bunge, mawaziri, magavana wetu wa bunge pamoja na wabunge wa kaunti, ndugu wa Kristo wa hapa Chevaywa, Matete, Lugari, Kakamega. Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo, mulembe, muli balamu, musangalile, muli mwoyo. Mwami Yesu isomiywe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani nione Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi hii ya kipekee tufike hapa Kakamega siku ya leo. Nimshukuru ndugu yangu Mheshimiwa Nabii Nabwera, mbunge wenu wa hapa Lugari, kupanga ili tupate nafasi hii kukutana na wananchi wa hapa na vile vile kuwa na ibada hii ya maalum ya kuombea taifa letu, umoja wetu na maendeleo ya taifa letu la Kenya, ikiwemo amani katika taifa letu la Kenya. Mimi nasema asante sana kwa wale wote mliohusika ili tuweze kupata ibada hii ya maalum. Mimi nimefurahi sana. Nilikuwa hapa wakati mmoja, nimefurahi kurudi tena. Na mkinialika nitarudi tena. Si ndio? Na mnipangeko kidogo ama namna gani? Mimi nataka niseme hivi. Kwanza niseme asante sana kwa watu wa Kakamega, watu wa Western, kwa ushirika wenu na umoja wenu na vile tunafanya kazi kwa pamoja. Mimi nasema asante sana kama kiongozi wa taifa hii kwa mapenzi ya Mungu na kwa kura zenu. Nasema asante sana kwa ile umoja. Mimi ninaona askofu wetu ametunenea neno la Mungu na akasema umuhimu wa amani na umoja. Amesema katika Zaburi 133 mahali alitusomea kwamba how good and how pleasant it is when brethren dwell together in unity. Yaani mandugu wakiishi pamoja kwa umoja. Na amesema mstari wa 3 kwamba katika umoja wa wananchi wa taifa pale Mungu anaamurisha baraka. So tumeshukuru sana askofu. Na mimi nasema shukurani kwa sababu mliponipatia nafasi hii ya kuwa kiongozi wa taifa la Kenya, niko na majukumu mawili ya muhimu. Ya kwanza ni kuunganisha taifa letu la Kenya, kuondoa mipaka ya dini, ya kabila, ya sehemu, ya maeneo, ya mirengo, ndio taifa letu liwe taifa moja. Kwa sababu vile askofu ametueleza, hivyo ndivyo mapenzi ya Mungu, umoja. Na ndio sababu watu wengi wananiuliza maswali. Mbona umeunda serikali ya broad based? Mbona umelete wale ambao hawakutupigia kura ndani ya serikali? Mbona umelete wale ambao walikuwa wapinzani ndani ya serikali? Askofu, umenisaidia kuwajibu. Neno la Mungu linasema ni vyema watu wakiishi kwa pamoja, kwa sababu katika umoja huo Mungu atatuletea baraka. Ama namna gani, Kakamega? Asante sana askofu kwa kunisaidia kujibu watu wajeuri wengine wanauliza maswali. Na ndio sababu hiyo mnajua tulikuwa na mirengo tofauti tofauti. Hata na huyu mbunge wenu Alikuwa mpinzani wangu wa mambo makali, si ndio? Lakini Mungu ni nani jameni? Tumesema ya kwamba kwa sababu ni vyema sisi kama wananchi wa taifa la Kenya, ili tuweze kupiga hatua ya kwenda mbele, ni vizuri tufanye kazi kwa umoja pamoja. Na nataka nimshukuru ndugu yangu Nabii na wale viongozi wengine wote ambao tumekubaliana na tumeamua, mimi na Mheshimiwa Raila Odinga, wakati tulikubaliana tuunganishe taifa letu la Kenya, viongozi wengine wote wakakubaliana na sisi. Mimi nasema asante sana. Na mimi nitahakikisha, Mungu akinijalia, ya kwamba tunaondoa hizi mipaka ambazo zinatugawanya. Tunaambiwa ya kwamba umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Kwa hivyo tukitengana we become weak, lakini tukiungana tunakuwa na nguvu, tunaweza kusukuma mambo yale yatakayobadilisha taifa letu la Kenya. Ndugu zangu watu wa Kakamega, mimi nawauliza katika harakati hii ya kuunganisha taifa letu la Kenya, naomba usaidizi wenu, naomba umoja wenu. Mnakubali tuungane jameni? Ndio tufanye kazi kwa pamoja. Hebu nione wanasema tuungane tufanye kazi kwa pamoja. Basi, asanteni sana. Jambo la pili ambayo niko na majukumu mlionipatia kama kiongozi wa taifa hii ni maendeleo ya taifa letu la Kenya, kwa sababu ndio kiini, ndio sababu ya kuwa na serikali. Kazi ya serikali ni kupanga vile maisha ya wananchi itabadilika, miradi ya maendeleo itapatikana, na Kenya itapiga hatua ya kwenda mbele. Tuondoe umaskini, tuondoe njaa, tuondoe ujinga, tujenge taifa ambayo inatufaa sisi zote. That is my second assignment ambayo mmenipatia kama kiongozi wa taifa hii. Na hiyo vile vile nawaeleza nitafanya na bidii, na nitawaeleza kwa kifupi mahali hiyo kazi mlionipatia ama assignment mlionipatia imefika, si ndio? Kwanza mliniambia ya kwamba mnataka tuzalishe chakula ya kutosha, mnataka tuhakikishe ya kwamba kilimo inashughulikiwa ndio itusaidie kutupatia chakula na iweke pesa kwa mifuko ya wananchi wakulima wengi. Mlisema hamkusema bwana? Na ndio sababu hiyo nikasema mahali pa kuanzia kuongeza chakula katika taifa letu la Kenya ili tuweze kuondoa njaa ni kuhakikisha kwamba tuna support wakulima, na ndio sababu tukapunguza kama serikali gharama ya mbolea, tukahakikisha kuna mbegu ya kutosha ambayo imefanyiwa utafiti, na sababu hiyo ndio mnaona kilimo Kenya imebadilika. Magunia ya mahindi tuliyozalisha 2022 ilikuwa 44 million. Magunia ya mahindi tuliyozalisha mwaka uliopita ilikuwa 64 million. Nyinyi wenyewe mmesema na mnajionea kule mashambani, kwa mapenzi ya Mungu tuko na mvua ya kutosha, mmetumia mbolea ya kutosha. Mwaka huu makadirio yetu ni kwamba tutapata mahindi magunia milioni 75. So mambo ya kilimo inasonga mbele. Niliwaeleza vile vile kilimo ya chai tumeweka mpango mzuri, tunafanya kazi na KTDA, tumewasaidia kupunguza gharama ya mbolea. Ile mapato imepatikana kwa kilimo ya chai imeongezeka from 138 billion mpaka mwaka huu tulipata 215 billion. Nilikuja hapa Kakamega na nikawaeleza ya kwamba hii kilimo ya miwa ndio imeleta matatizo makubwa na kuongeza mambo ya umaskini sehemu hii ya Western Kenya. Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu ilikuwa inasimamiwa vibaya, watu wachache walikuwa wanafaidika. Mwananchi anapeleka miwa yake, anangojea miezi 6 hajalipwa. Ule mfanyikazi wa kampuni hajalipwa. Mwisho ni pesa ya serikali tunatafuta kuja kulipa mkulima, ambaye hakulete miwa kwa serikali. Tunakuja kumlipa mfanyikazi ambaye hafanyi kazi kwa serikali. Hiyo ni ujinga ama si ujinga? Ni ujinga mkubwa sana. Sasa nikuulize wewe, mtu hajakufanyia kazi, unamlipa mshahara kwa njia gani? Na ndio nikasema mambo ni mangapi? Nilisema mambo ni matatu. Nilisema. Si ndio? Na wale wakora wote sasa, wale wajuaji walikuwa hapo. Sasa wameingia kwa laini namna hii. Hapa Mumias mahali ilikuwa miwa hailipwi, sasa miwa inalipwa kwa majira. Wafanyikazi wa Mumias hamujasikia kwamba hawajalipwa, wanalipwa ikifika tarehe 25, 27 wanalipwa. Nilikuja hapa kupatiana bonus na hiyo ilikuwa kidogo. Mimi narudi hapa Disemba hapo Mumias kupatiana bonus mara mbili ile tulipatiana Januari mwaka huu. Hiyo maneno nimepeleka Nzoia, kulikuwa na wajeuri sana kule. Nimepeleka hiyo maneno Muhoroni, nimepeleka hiyo maneno Chemelil, mpaka imefika Suni. Hiyo mahali yote tumewafukuza wakora, tumewaondoa matapeli, na nimesema ya kwamba ile leasing program iko pale. Number 1, mkulima alipwe 10 days. Akipeleka miwa yake siku 10 awe amepata pesa yake. Mfanyikazi alipwe kama wafanyikazi wengine. Na Disemba vile vile mimi nakuja Nzoia kupatiana bonus. Mimi nitaenda Chemelil, mimi nitaenda Muhoroni, mimi nitaenda Sony. Nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba kilimo ya miwa haileti umaskini, inaleta utajiri katika sehemu hii. Kwa yale mambo machache tumefanya just by reorganizing in the last 2 years, tumemalizia hapa kupanga panga tu maneno hapa Mumias na watu kujua ya kwamba hakuna mchezo. Mapato ya kilimo ya miwa imetoka bilioni 50, mwaka huu tumepata mapato ya bilioni 90. My program ni kuhakikisha ya kwamba ile pesa tunapata kutoka miwa iwe sawasawa na ile pesa tunapata kutoka chai. Saa hizi tunapata kutoka chai bilioni 215. Hapa kwa miwa tulikuwa 50 billion. Sasa tumefika 90. My program is to make sure in the next 2 to 3 years we will be getting as much from tea as we are getting from sugarcane. Ili tuondoe umaskini, kwa sababu kama kilimo haileti pesa kwa mfuko ya mkulima, inaleta umaskini. Tumeelewana jameni? So vile vile nimemweleza Waziri Oparanya, mbali na hii maneno ya miwa, pia tuko na kilimo ya kahawa ambayo tayari nimeirekebisha. Wakulima wa kahawa walikuwa wanapata shilingi 60 kwa kilo moja. Mwaka huu wamepata 130, 140, 150 kwa kilo moja.
Ati Ruaka mnasemaje?
Mimi mnanielewa? Uliza wale watu wa kahawa.
Ati Ruaka mnasemaje?
Na ndio nimesema mbali na nyinyi kuwa wakulima wa mahindi, hiyo ni ya tumbo,
Hapa ni one term. Kasongo aende. One term. Harambee.
tuwe na kilimo ya miwa ya kuweka mfuko pesa, na tuongeze ya kahawa kuweka mfuko pesa.
Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe muuaji. Wewe mtu ya uongo. Wewe mtu ya kutenga.
Nyinyi watu wa Kakamega mko tayari? Na mimi nishapatiana pesa milioni 500 kwa Waziri Oparanya anunue seedlings ndio tupatie wakulima hasa wa sehemu hii ya Western, kwa sababu ilichelewa siku nyingi, na ndio mambo ya uchumi sehemu hii bado iko chini because we do not have enough cash crops
Nĩ mwarora mboco? Ndamũthaitha mũtikanathure mũndũ ũngĩ wa
Wewe Kasongo.
ambayo wakulima watatumia kuinua uchumi wao.
Wewe Zakayo. Wewe Kaongo.
That is my commitment, na hiyo kazi inaendelea.
Siwezi kuwa sisi tunacheka Nairobi wakati
Na vile niliambia watu wa Mumias lazima turekebishe this whole sector. Hiyo ni kazi yangu ya kwanza. Mliniambia nirekebishe kilimo, ama hamkuniambia?
Kasongo na serikali yake wanaua na wanatesa watoto wetu.
Munaona ile kazi imefanyika kwa kilimo na bado wale tuko na wajuaji wadogo pale wako na kisirani kidogo, lakini watakutana na mimi.
Na tunataka kutangaza leo, watu wa banana, tutangaza leo,
Jambo la pili, mulinieleza, muliniambia elimu ni ya muhimu na mnataka kila mtoto wa Kenya apate elimu sawasawa na mtoto wa Mkenya mwenzake. Tulikuwa na changamoto kubwa ya CBC. Tulikuwa na changamoto kubwa ya watoto ama walimu wachache. Tulikuwa na changamoto kubwa ya mambo ya university ilikuwa inafungwa kwa sababu hawakuwa na pesa ya kutosha. Nikatengeneza jopo ya kutupangia vile tutarekebisha sekta hiyo. Nyinyi mnaelewa. Sasa tumefanya mambo matatu ya muhimu kwa kilimo. Number one, ile pengo tulikuwa nayo ya walimu, tumeajiri walimu 76,000 wapya. Nimeweka kwa budget hii pesa ingine shilingi bilioni 2.5 ya kuajiri walimu wengine 24,000. Mimi nataka kujaza walimu 100,000 by Januari. Ndio kila mtoto wa Kenya akienda shuleni, jameni, akutane na mwalimu, kila mtoto apate elimu, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Ni kweli ama si kweli? Jambo la pili, tukasema tuweke funding model mpya ambayo inahakikisha ya kwamba watoto wetu wote wanapata nafasi sawa ya kusoma. Na ndio sababu tumeweka a student centered funding model ambayo itahakikisha watoto wa kutoka jamii maskini wanalipiwa scholarship na serikali 90%. Mzazi alipe tu 10%. Mtoto kama wangu na huyu nabii, sisi tutapatiwa scholarship ya 40% kwa sababu sisi tuko na pesa kidogo na mshahara, si ndio? Mama mboga tumlipie 90%, huyu na bwera apate 40%. Ama mnataka tuendelee namna gani? Si namna hiyo? So that tuweke usawa kila.